من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله شهيدا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tena Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake ametujalia tumo msikitini, tunaendelea katika kukiangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate faida ndani yake. Hawawezi kuwa sawa watu wanaotumia uhai wao kufanya mambo ya kheri na wale wanaotumia uhai wao kufanya mambo ya shari, hawawezi kuwa sawa sawa. Jana tulitaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukasema Mtume kasema ightanim khamsan qabla khamsin, unatakiwa ujipatie faida kwa mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Hayataka kabla mautika. Jambo la kwanza kabisa ni uhai wako kabla ya kifo chako. Unatakiwa utumie uhai wako kufanya mambo ya kheri kabla hujafa. Na halafu Mwenyezi Mungu kakifanya kifo ni top secret, wazungu wanaita, yani mustatirun, amrun mustatirun, jambo lililofichwa kweli kweli. Yani wewe na mimi hatujui tutafia wapi, lini, katika mazingira yepi. Ndio maana tunatakiwa tuwe waoga. Lazima kitu usichokijua uwe mwoga. Hata mtu kama humjui lazima uwe na heshima kidogo. Usivamie watu tu ukawatukana tukana tu. Mtu mwingine anaweza kumtukana, kumbe waliullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mara unaona yanakufika mabalaa. Hatari kubwa. Kwa hiyo kitu usichokijua lazima uwe mpole juu yake. Kitu sisi hatujui lini, wapi, katika mazingira yepi. Unaona tu vidume kutoka mbinguni vinakuteremkia kabisa. Kwa hivyo hayataka kabla mautik, unatakiwa utumie uhai wako kabla ya kifo chako. Ule uhai ndio rasilimali yako. Utakapofanya mambo mazuri kabla hujafa, basi kuanzia pale unapotolewa roho na wakati ujao, wewe utakuwa katika kheri kubwa.
tena katika salama iliyokuwa kubwa. Pili tukasema wa shababaka kabla haramika, na ujana wako kabla ya uzee wako. Ukiwa kijana unatakiwa ufanye ibada kweli kweli, sio umeona tena kila kitu kimekwisha, ndo Allahu akbar, umeona umeishiwa kila kitu. Utapata, lakini fungu lako litakuwa dogo, yani thawabu zako zitakuwa chache. Wakati ule damu inafanya kazi, unaweza kukimbia kutoka hapa mpaka Kariakoo bila kupumzika. Hapo ndo umche Mwenyezi Mungu. Sio sasa hivi una uwezo wa kutoka hapa mpaka Kariakoo kwa mbio bila kupumzika, tena ile high speed. Wewe ndo unashughulika na mambo mengine tu ya kidunia. Umeona umeishiwa tena, ndo unajifanya unaingia msikitini. Ndo desturi ya wanadamu tulivyo. Alafu anajifanya eti anajuta. Yaani mimi nilivyokuwa yanki nilikuwa na uwezo mkubwa kweli. Yaani zile kambi mbili hizi hata mara 100 naweza kuziswali. Sasa hivi tena ndo nimeishiwa nini? Ndo hivyo tena. Anaanza kulalamika. Unalalamika nini wakati Mungu alikupa ujana? Na ndio maana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawauliza watu, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir, hivi hatukukupeni umri ambao mwenye kukumbuka angeweza kukumbuka? Na si umri tu, na muonyaji akakujieni. Muonyaji ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie uhai wetu katika kufanya mambo ya kheri kabla hatujafa, na tutumie ujana wetu kufanya mambo ya kheri kabla nguvu hazijaisha tukazeeka. Alafu wa sihataka kabla sakamik, unatakiwa utumie afya yako kabla ya magonjwa yako. Maana usijione hivyo uko mzima, sahihul jasadi, very strong, uko fit. Pengine Mungu kakupa mtihani tu, halafu atakuletea mtihani mwingine wa maradhi. Kuna watu wakipata maradhi hanyanyuki mpaka kaburini. Kuna shalal, kuna ugonjwa wa kuparalyze sasa. Na kuna magonjwa mengine kama HIV, japokuwa wanasema HIV si ugonjwa, eti wanasema HIV manake si ugonjwa, yani hicho ni kifupi. Tuseme hata ukimwi ni kifupi. Ukimwi, yani upungufu, ki kinga, mwi mwilini. Upungufu wa kinga wapi? Mwilini. Kwa hiyo si ugonjwa, ila ni upungufu wa kinga mwilini. Upungufu, ki kinga, mwi mwilini. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na vizazi vyetu. Balaa kubwa hilo Sheikh. Mwisho wa balaa hilo ni kuharisha Sheikh. Hiyo tena ndo finishing sasa. Ndo safari tena ishafika. Sasa wewe unafikiri unaharisha kama nini utaweza kuswali wewe tahajudi kweli? Unaweza kuamka usiku unaharisha huko unaswali tahajjud? Unatakiwa uswali tahajjud sasa hivi, hujafikwa na balaa lolote. Uko safi. Wasihataka kabla sakamik, unatakiwa utumie afya yako kabla ya maradhi yako. Alafu waghinaka kabla fakrik, unatakiwa utumie utajiri wako kabla ya umaskini wako. Allah anaweza kukuonjesha neema kidogo, Ukawa unamiliki kama ndugu yetu pale Sheikh Said bin Salim Bakhresa ana neema. Sasa ukiwa na neema kama vile Bakhresa, unatakiwa utumie neema zako zile kufanya mambo ya kheri. Neema zako alizokupa Mungu, pengine kakuonjesha tu, afu baadaye atakunyang'anya kidogo kukupa mtihani, kijasho kitakutoka. Mwenyezi Mungu atunusuru asije akatupa neema alafu akatupokonya. Bora tukae nayo hiyo neema hiyo mpaka siku ya kufa, na huko baada ya kufa tukapate neema ingine moja kwa moja tena mpaka peponi inshallah. Ndo la kuomba hilo, sio mchezo Sheikh. Ukipewa neema alafu Mungu akaja kuichukua, unaweza kumwamkia mwanao kabisa Sheikh. Naam, unaweza kumwamkia mwanao Sheikh. Yaani wewe umepewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ikawa imekutoka ile neema, unachanganyikiwa vibaya. Habari kubwa sana. Na ndipo utakapojua kwamba ulikuwa na neema. Unajua mtu akiwa katika neema wala hajui, anajiona kapata tu, wala hajui yani anaona hana lolote, hana chochote, yani anajiona hajapata. Ndo kawaida ya mwanadamu, wachache wenye kushukuru. Ikimtoka ile neema ndo anakumbuka, ala, kumbe ilikuwa neema ile. Hata macho haya unaona kama kitu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu akikupa mtihani ukapofuka, ndo utajua thamani ya macho au mkono au mguu, chochote katika neema za Mungu alizokujalia wewe. Ukiwa hunacho kile kitu, hakipo, ndo utakumbuka thamani yake. Na jambo la mwisho tukasema, wa faraghaka kabla shughlik, na nafasi yako kabla ya shughuli zako. Nafasi nzuri watukufu wa Islam ni wakati wa usiku. Mchana kutwa watu wanahangaika kutafuta maisha, basi usiku tenga muda wewe, kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, tenga muda hata wa nusu saa, umwite Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu, kisha umwombe haja zako akukidhie, na umtake msamaha. Usiwe ndo unalala tu. Kulala tutalala sana makaburini sisi. Tumia nafasi yako hiyo kabla ya shughuli zako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama kuna malaika special atakuwa anatangaza, aina alladhina kanat junubuhum tatajafa anil madaji fayaqumuna wa hum qalil fayadkhuluna aljannata bighairi hisabi. Kuna malaika special atatangaza bwana, wako wapi wale ambao mbavu zao zilikuwa zikinyanyuka kwa ajili ya kusimama usiku? Watasimama. Mtume anasema ni wachache, lakini maana wengi tulikuwa tunapenda kulala tu. Fayadkhuluna aljannata bighairi hisabi, wataingia katika mabustani ya pepo bila hisabu. Mwenyezi Mungu atujalie iwe sisi ndio hao. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunaendelea na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliishia katika alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, si ndio mzee? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wacha Mungu wanyenyekevu ni wale ambao wanaoyakinisha kuwa watakutana na Mola wao, wa annahum ilayhi raji'un, na kwamba hakika wao kwake ni wenye kurejea. Hao ndio wacha Mungu, ndio wanyenyekevu.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya bani Israila, enyi wana wa Israeli, udhkuru ni'mati allati an'amta alaykum, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni au nilizoneemesha juu yenu. Wa anni faddaltukum, na hakika mimi niliwafadhilisha nyinyi wana wa Israeli, ala alalamin, juu ya walimwengu wote wa zama hizo. Bani Israeli walifadhilishwa juu ya walimwengu wote wa zama hizo, sio walimwengu wote kuanzia mwanzo wa Adamu mpaka kiyama, hapana. Maana kuna ummati Muhammadi bwana. Ummati Muhammadi ni bora zaidi kuliko Bani Israeli. Ummati Muhammadi, Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alionyeshwa utukufu wetu sisi ummati Muhammad katika zile mbao za Taurati. Nabii Musa akafikia kumwambia Mungu, ya Rabbi basatta hadha alkhaira li Ahmada wa ummatihi faj'alni minhum. Mwenyezi Mungu, kheri zote hizi umezikunjua kwa Muhammad na umati wake, basi na mimi nakuomba unifanye mimi mmoja katika umati Muhammad. Sallu ala nabi. Kaona zile kheri tunazozipata sisi umati Muhammad. Nabii Musa kasahau thamani yake mbele ya Allah, cheo chake mbele ya Allah, na kila alichoneemeshwa kakisahau. Anasema, ya Rabbi basatta hadha alkhaira li Ahmada wa ummati faj'alni minhum. E Mola, khairi hizi zote umezikunjua kwa ajili ya Muhammad na umati wake, basi na mimi nifanye niwe mmoja katika ummati Muhammad. Nabii Musa alayhi salatu wassalam anatamani awe kama wewe au kama mimi, ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu akamjibu katika Suratul Arafi, pia imeandikwa sura ya 7 hiyo, anamwambia ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ya Musa, ewe Musa, inni istafaituka ala nnas, hakika mimi nimekuchagua wewe juu ya watu, birisalati, kwa ujumbe wangu ninaokupa, wa bikalami, na kwa maneno yangu ninayokusemesha. Wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu alikuwa anaongea na Nabii Musa bila wasita, bila Jibril. Yeye na Musa, Musa na Mungu wanaongea. Wakallama Allahu Musa taklima, anaitwa Kalimullah, msemeshwa wa Mungu au anayesema na Mwenyezi Mungu. Nabii Musa mtu mkubwa, vyeo vyake vyote hivyo kavisahau, kama yeye ni mtume wa Bani Israeli na yeye kapewa Taurati na yeye anasema na Mungu, na yeye kapewa miujiza kadhaa kwa ajili ya kumwendea Firauni na Hamana na Karun, kapewa neema nyingi, lakini zote kazisahau baada ya kuona utukufu wetu sisi ummati Muhammad. Inasikitisha sana ummati Muhammad tena anauza gongo jamani. Tena ana jina la manabii, wana majina ya manabii, Mzee Ibrahimu, Mzee Suleimani, Mzee Daudi. Mzee Daudi wa Bondeni anauza gongo. Mzee Daudi wa Bondeni. Daudi anaweza kuuza gongo? Ya jibalu awibi maa watair. Nabiullahi Daudi alikuwa akiomba dua milima, ndege pamoja na miti na majabali, ndege, wote walikuwa wanaitikia amin Nabii Daudi akiomba dua. Wewe unafikiri Nabii Daudi mtu wa mchezo? Anaweza kuwa Daudi anauza gongo kweli?
Mimi naona bora watu kama watoto wenyewe namna hii, bora muwape majina ya ajabu ajabu tu. Sikujua, tujuani, siamini, sikudhani, bora kuliko kwenda kuwapa majina ya manabii alafu wanakuwa na mambo ya kishenzi shenzi. Mzee Daudi anauza gongo, maana yake nini bwana? Bora kuitana hivyo hivyo tu, majina hayo hayo ya ajabu ajabu. Mzee siamini au mzee sikujua, mzee sikudhani, mzee hatujuani, mzee hatosheki. Majina yako mengi. Yuko mmoja kule Mtoni Mtongani, mwanawe alimuita Kaburi, lakini hakuishi, alikufa. Na sababu tukauliza, akasema kila akipata mtoto anakwenda kaburini tu, anakufa. Na yule aliyemwita Kaburi hakuishi vile vile. Watu wana majina mengi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, sisi Bani Israil wametukuzwa. Mwenyezi Mungu anasema wafaddalnakum wa anni faddaltukum ala alalamin, na mimi kwa hakika mimi Allah nimekutukuzeni, nimekufanyeni bora nyie Bani Israil ala alalamin, juu ya walimwengu wote wa zama hizo. Sio walimwengu wa kila zama, hapana, wa zama hizo. Maana zama za mwishoni kuna ummati Muhammad, hao ndo wana utukufu kuliko watu wote. Ndio maana yule As-Sayyid Muhammad al-Busairi akasema hivi, bushra lana ma'shara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimin lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umam. Mahallu shahid ndio hapo, lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi. Neema iliyoje pale Mwenyezi Mungu alipotutaka tumtii yeye, bi akrami rusuli, kwa kutuletea mtukufu wa mitume, kunna akramal umam, na sisi tumekuwa watukufu wa nyimati zilizopita. Mtume wetu ni bora kuliko mitume wote, na sisi ni bora kuliko nyimati zote zilizopita. Kwa hiyo wa anni faddaltukum ala alalamin, na hakika mimi Allah nimekufanyeni bora nyie Bani Israil, wana wa Israeli, ala alalamin, juu ya walimwengu wote wa zama hizo. Wattaqu yauman, na muiogope siku. Siku hii haijulikani lini na itakutokea katika mazingira gani. Wattaqu yauman, iogopeni siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, nafsi ya mtu yoyote haiwezi kuisaidia nafsi nyingine kwa chochote. Yaani mtu na mtu hawawezi kusaidiana siku ya kiyama hiyo. Wala yukbalu minha shafaa, wala uombezi haukubaliwi katika siku hiyo. Yaani kama kuna watu hapa wanajifanya watetezi, huwezi kumtetea mtu siku hiyo. Wala yu'khadhu minha adlun, wala hatotokea yoyote akatoa thamani ya kitu ikawa kama ni ukombozi, hakikubaliwi. Hakuna fidia siku hiyo. Wala hum yunsarun. Allah anamalizia aya hiyo kwa kusema wala hum yunsarun, wala hao watu wabaya hawatonusuriwa. Yaani mtu mbaya hatonusuriwa siku hiyo, siku ya Kiyama, siku nzito watukufu wa Islamu. Usikie hivyo hivyo tu au tusikie hivyo hivyo tu. Yaani mtu anafikiri kama michezo ya paukwa na pakawa.
Si jambo la mchezo kiyama, ndugu zangu. Yauma takunu samau kalmuhli, siku hiyo mbingu itakuwa kama shaba iliyoyayushwa. Watakunu aljibalu kalihni, na milima itakuwa kama sufi zimechambuliwa zinapeperushwa na upepo. Wala yasalu hamimun hamiman, wala mtu hatomuuliza jamaa yake wa damu, ndugu yake wa karibu. Yubassarunahum, japokuwa watafanywa wawe wanaonana. Yawaddu almujrimu yawmaidhin, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, mtu mbaya atatamani siku hiyo lau kama inapokelewa fidia, basi awatoe wanawe aliowazaa wote, awatoe watiwe motoni, iwe fidia anusurike yeye. Uone kama hiyo siku ni nzito. Mwanao kweli yuko mtu anakubali wanawe watiwe jela, almuradi yeye anusurike, namna watoto walivyowazoea. Qurratu aini lak, watoto ni utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo bwana. Utakubali siku ya Kiyama kama ingekuwa inakubalika kuwatoa watoto wako, hata kama ulikuwa na watoto 20, uko tayari watiwe motoni wote, almuradi upate kukomboka wewe, unusurike wewe na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa sahibatihi wa akhihi. Tazama sasa balaa jingine kubwa zaidi, eti na mkewe na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Mtu yuko tayari kumtoa fidia mkewe au ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Basi afadhali wewe ndugu yako unaweza kumtoa. Mke, jamani, mke sio jambo dogo hivyo. Mtu yuko tayari kumwambia mama yake mzazi, afu wewe mke wangu, mama yangu mzazi naona anakutesa sana, anakusumbua. Mimi namjua yule toka huko nyumbani kijijini. Yani ina maana wewe ndo unamjua mama yako au mama yako anakujua wewe zaidi? Mimi namjua yule mama yule. Wewe ngoja tu, mwezi huu ukimalizika mwezi huu atarudi kwao kijijini huko. Mimi siwezi matatizo bwana. Mimi nataka kukaa na mke wangu ni relax. Ah! Hivyo huyo mkeo angekujuaje wewe bila yule kukaa tumboni mwake miezi 9? Wewe uone kama yule mtu ni muhimu yule? Eti kamuona mkewe ni bora zaidi kuliko mamake mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huo. Kwa hiyo ndugu zangu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia wala hum yunsarun, wala hawatonusuriwa watu wabaya siku hiyo. Yani hata kama ukitoa fidia, umtoe mkeo, umtoe ndugu yako, wa fasilatihi allati tuwihi, na ukoo wako uliokuzunguka. Kama wewe ni mbonde, uko tayari akina mbonde wote watiwe motoni, unusurike wewe mbonde mmoja. Subhanallah. Balaa kubwa. Siku ya Kiyama ni siku ya kuizingatia watukufu wa Islamu, kumwomba hasa Mwenyezi Mungu kama Nabii Ibrahimu alivyokuwa akiomba akasema, wala tukhzini yauma yub'athun, e Mwenyezi Mungu usinifedheheshe siku ya kufufuliwa viumbe, siku ambayo watafufuliwa viumbe. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitofaa mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika na madhambi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Wewe ukija na utakatifu, moyo wako umesalimika na madhambi, nusura kwako inakuwa ishapatikana. Lakini usitarajie kupata nusura ya Allah siku hiyo kwa vinginevyo. Allah anasema wa idh najainakum, kumbuka ewe Mtume Muhammad, kisha uwakumbushe umati wako. Wa idh najainakum, Yani anaambiwa mtume akumbuke, kisha atukumbushe sisi hii habari anayoambiwa. Wa idh najainakum, hawa ni Bani Israil, Mwenyezi Mungu anawasemesha, tulipokuokoeni min ali Firaun, kutokana na mabwana wale wa Firauni, watu wa Firaun, yasumunakum sua aladhab, wanakutaabisheni kwa adhabu mbaya mbaya. Yudhabihuna abnaakum, wanawachinja watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wanawaachia huru watoto wenu wa kike waendelee kuishi. Watukufu wa Islam, Firauni ni mtu mbaya sana. Anaitwa Alwalid ibn Mus'ab ibn Rayyan, ndo jina lake, Alwalid ibn Mus'ab ibn Rayyan. Kidume kina roho mbaya sana, maana alipata habari huyu na makuhani wale wataalamu wa nyota walimkhabarisha huyu kwamba baadaye kidogo atazaliwa mtoto, huyu mtoto ndiye atakayevunja mamlaka ya Firauni, utawala wake atauharibu, na yeye atakufa kwenye mamlaka ya huyo mtoto atakayezaliwa. Hata Mtume Muhammad si anasema kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, wamesema uongo watu wa nyota japokuwa wamesema kweli. Yani ina maana tunaambiwa si tupuuze mambo ya nyota, lakini wakati huo ilikuwa ni kitu cha kawaida kabla ya Mtume Muhammad. Alikwenda kwa wanawachuoni wenye ilmu ya mambo hayo, wakaangalia wakakuta atazaliwa mtoto atakuwa mkorofi kwa Firauni, na ndio itakuwa mwisho wa mamlaka ya Firauni. Mtoto mwenyewe ndo Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Firauni alipoona vile akaona hakuna jinsi ila kuua watu. Na ndo watawala wengi wako hivyo, akiwa na wasiwasi tu wa jambo fulani fulani anaweka vitu vyake. Si unaona hata wajumbe wa nyumba kumi kumi, sera ya Firauni ile. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Ile ni sera ya Firauni, wajumbe wa nyumba kumi kumi. Sina maana kwamba ninakushambulieni wajumbe, mnisamehe sana wajumbe, kama mpo mnisamehe tu. Wajumbe wa nyumba kumi kumi, ile ni sera ya Firauni. Maana Firauni yeye aliweka kila nyumba kumi mjumbe mmoja wa kuchunguza mimba zinazopatikana kwenye majumba yale, ili akizaliwa mtoto wa kiume anachinjwa, akizaliwa mtoto wa kike aachwe tu. Maana kaambiwa mtoto wa kiume ndiye atakaye kuja kuharibu madaraka yake Firauni. Kwa roho mbaya alionayo aliwachinja watoto wa kibani Israel 70,000, 70,000. Firauni ndo hii hapa inatajwa, yudhabihuna abnaakum wayastahyuna nisaakum, wanawachinja watoto wenu wa kiume na wanawaacha wawe hai watoto wenu wa kike, wanawaacha huru, hawawachinji. Kawachinja Bani Israel 70,000, watoto 70,000, shekhe, watoto wachanga. Unajua ni mji mzima huo, 70,000 watoto. Siku ya Kiyama bwana Firauni atakuwa katika hali nzito sana, na ndio maana akapewa uongozi wa watu wa motoni. Yeye ni kiongozi katika watu wa motoni. Unaua watu 70,000 shekhe, 70,000, sio watu 7,000, 70,000.
Elfu elfu ziwe 70. Yaani wale watoto wachanga wale wawe elfu elfu mara 70. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu anamsubiri Firauni siku ya Kiyama. Na ndiyo maana siku ile Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alipopewa amri apige bakora yake katika ile bahari nyekundu, ikagawanyika maji yale, ikapatikana barabara ya kupita. Firauni alipoona Nabii Musa na Waislamu walio pamoja nao wamenusurika, na yeye akaona na mimi nishike chansi hii. Wale watu wa Rufiji wanasema papano ni kibweni, yani hapa hapa nilipokiona ndo hapa hapa, na yeye anataka kupitia kule kule. Masharifu hao kutoka Rufiji, papano ni kibweni. Kila sehemu sina masharifu, hata wa Makonde wapo masharifu vile vile. Basi pale pale na yeye anataka kuchukulia nafasi. Yani Firauni mtu wa ajabu sana, anataka kupita pale pale alipopita Nabii Musa. Yale maji tumar, yanaamrishwa yale, yakapewa amri na Mwenyezi Mungu, unganika uwamalize hao. Maji yakaunganika bwana. Firauni na watu wake wote wakazama. Firauni alipoona sasa mimi nishawaambia watu kuamini Mungu, na hapa mimi sasa nitakufa lazima, bora nimdanganye huyu Mungu wa kweli kwamba mimi ninasilimu apate kuninusuru na kifo hiki, alafu tuendelee mambo mengine. Eti anataka kumdanganya Mungu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anasemaje? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimina. Anamwongopea Mungu eti kuanzia sasa nimeamini kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule yule wanayemwamini hawa wana wa Israeli. Yaani hataki hata kutaja jina la Mungu. Unaona alivyokuwa jeuri. Wa ana minal muslimina, na mimi ni katika Waislamu kuanzia sasa. Anajifanya anasilimu. Ndio Sayyiduna Jibril mbinguni kunajulikana. Yaani wewe ukifanya ujanja ujanja, wewe ushajulikana mbinguni. Allah keshakujua huyu mwongo. Hata kama ulivaa joho na kilemba. Mungu haangalii mavazi bwana. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hakika ya Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu nzuri wala mali zenu wala sijui kitu gani mlichomiliki. Mungu anaangalia ila qulubikum wa a'malikum, kwenye nyoyo zenu na vitendo vyenu. Mungu anaangalia sana ikhlas, nia. Mungu kashamjua yule, huyu mwongo. Jibril, nenda kamtoe nishai yule. Jibril akateremka akamwambia alana. Angalia katika sura ya 10, suratu Yunus, kuanzia aya ya 90 mpaka 92. Alana, hivi sasa tena, waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin, umemwasi Mungu we ukawa miongoni mwa mafisadi we Firauni. Falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Leo hakuna tutakachofanya ni kuuokoa mwili wako tu, ili watu wanaokuja nyuma yako wapate wewe uwe aya, uwe dalili, uwe darsa kwao na vituko vyako hivyo. Leo tunauokoa mwili tu, lakini roho lazima iripoti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril anamwambia hivyo. Kweli bwana, kamtoa roho. Mwenyezi Mungu kamtoa roho Firauni, karudisha roho kwa Mwenyezi Mungu. Mwili wake mpaka leo upo shekhe, kumbukumbu. Mtu jeuri kweli kweli huyo. Alafu hakuwa mrefu. Unajua watu wafupi sana ndo wanakuaga mtihani kweli. Firauni mfupi. Watu wafupi sana hatari shekhe. Da. Unajua tatizo nini? Watu wafupi wanakuwa na akili wakati mwingine.
Kuna tofauti baina ya mtu mfupi alafu kichwa chake kidogodogo, huyo mtihani, huyo mtihani huyo. Na kuna mtu mfupi lakini kichwa chake kikubwa, huyo afadhali huyo. Ogopa watu wenye vichwa vidogo vidogo, hatari sana. Sasa Firauni alikuwa mtu mtihani sana. Anawachinja shekhe watoto wa kiume, kawachinja watoto wa Bani Israili 70,000, 70,000. Na ukombozi wa Bani Israili ilikuwa ni Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu alimpeleka Nabiyullahi Musa kwa ajili ya kuwakomboa hawa wana wa Israeli hawa. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika jambo hili lote hili balaa ilikuwa ni mtihani min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, adhimu, uliokuwa mkubwa kabisa. Huu ni mtihani Mungu aliwapa Bani Israili. Wa idh faraqna bikum albahra, na kumbukeni nyie wana wa Israeli, kumbukeni tulipoitenganisha kwenu bahari hii, Red Sea inaitwa Al-Bahru Al-Ahmar, bahari nyekundu, maji yake yamekuwa kama damu. Mwenyezi Mungu mwingi wa hikma. Kule South Africa kuna mji unaitwa Cape Town. Basi kuna bahari mbili zimeunganika. Kuna hii Indian Ocean na Atlantic zimeungana, na unaona kabisa partition iko katikati, lakini unaangalia kwa kutumia vyombo. Nimefika mimi kule, unalipia pesa kidogo alafu unapelekwa unaangalia. Ndio ile maraja albahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Moja katika mipaka ya bahari mbili iko kule Cape Town, South Africa. Kuna mambo makubwa kule South Africa, na kule ndio mwisho wa bara la Afrika. Baada ya South Africa hakuna tena mji mwingine, ni bahari tu mpaka Ulaya. Habari kubwa. Sasa kule South Africa kuna mambo mengi makubwa makubwa kama Mount Table, kuna mlima wa meza. Yaani huo mlima umekaa kama meza ya chakula kabisa. Watu wanatoka nchi mbalimbali kuja kuangalia kumbukumbu. Allahu Akbar. Mlima wa meza shekhi. Kote kule nimefika mimi. Sasa watukufu wa Islam, haya yote ni katika maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi unaona kuna hiyo Red Sea na Indian Ocean zimeungana, kwa hiyo mpaka unapatikana. Sasa na hii bahari nyekundu hii Mwenyezi Mungu ndo aligawanyisha maji yake. Wa idh faraqna bikumul bahra, kumbukeni nyie wana wa Israeli tulipoigawanya kwa ajili yenu bahari nyekundu. Fa anjainakum, tukakuokoeni nyie wana wa Israeli mlomkubali Nabiyullahi Musa. Wa aghraqna ala Fir'aun, na watu wa Firauni wote tuliwagharikisha ndani ya maji. Wa antum tanzurun, na nyinyi mnaona live tukio hilo. Walikuwa wanaona live wakati Firauni na watu wake wanaangamia. Mungu kamweka mpaka leo Firauni yupo, mwili wake upo Misri mpaka leo shekhe. Firauni mwili wake uko mpaka leo Misri. Wewe tafuta tu pesa kidogo, nenda utaukuta. Au kuwekwa sumu na Mchina wala mzungu wala Mjapani. Amri ya Mungu.
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahida kalamhin bilbasar. Allah anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa kiasi chake makhsus, kwa kiasi chake maalum. Wama amruna illa wahida, amri yetu haikuwa vingine ila ni moja tu, kalamhim bilbasar, kama kufumba na kufumbua, kitu kinafanyika. Yani kama unavyoona kupepesa jicho, mara moja kitu kimefanyika. Mungu akishasema kun fayakunu, kuwa inakuwa. Kwa hiyo Mungu kishasema Firauni roho yake tutaihifadhi akhera, lakini mwili wake usioze, ili watu wanaokuja mpaka watu wa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Fihr ibn Ma'ad ibn Adnan, majina ya Bwana Mtume Muhammad, ukoo wake huo. Wewe unaulizwa mtume wako anaitwa nani? Si Mtume Muhammad. Mtume Muhammad. Muhammad ndo nini sasa? Muhammad Sheikh. Kasoma tu yeye sekula, lakini dini hajasoma hata kidogo. Hata kusikiliza dini hataki, anaona upuuzi. Basi kasoma huyo mpaka university, akapata bahati akawa waziri wa mambo ya ndani au waziri wa mambo ya nje. Sasa akikaribishwa kwenye hafla za Kiislamu kama nilivyokuambieni siku ile, yani ndo mgeni rasmi manake, ana jina la Kiislamu Abedi bin Masudi. Kisha karibishwa kwenye hafla za Kiislamu, anawashukuru Waislamu na kushukuruni sana Waislamu kwa kunikaribisha mimi Muislamu mwenzenu kufika katika hafla hii. Hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na Bwana Mtume Muhammad SAW. Hata ile sallallahu alayhi wasallam hawezi kusema SAW. Sasa ndo nini SAW Sheikh? Aibu tupu Sheikh. Allah anasema wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, kumbukeni tulipowapa ahadi, tulipomwahidi Musa kwa muda wa siku 40. Thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, kisha hawa watu wake, watu wa Nabiullahi Musa wakachukua ndama badala ya ile ahadi alopewa Nabii Musa. Wao walishindwa kuvumilia, wakamchukua ndama wakamfanya ndio Mungu. Wa antum dhalimun, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni wenye kuidhulumu nafsi zenu, wenye kuzidhulumu nafsi zenu. Wamemchukua ndama wakamfanya Mungu. Thumma afauna ankum min ba'di dhalik, kisha tukakusameheni baada ya tukio hilo, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa mwema. Badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wanaabudu ndama, ng'ombe, ndama mtoto wa ng'ombe. Lakini yote Mungu akawasamehe. Lakini wapi bwana? Yaani unajua mfano wake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, mfano wa watu wa motoni, wakishatiwa motoni watalalamika, ya Rabbi turudishe hivi na hivi, tutabadilika hivi na hivi. Basi akiwarudisha huko watarudia yale yale. Mtume anasema ndo desturi ya mwanadamu ilivyo. Mwanadamu anathamini Mungu wakati mchache sana. Akipata tu msaada kutoka kwa Mungu, ule msaada ukishamfaa kesha sahau.
Kisha Allah anasema wa idh ataina Musa alkitaba, kumbukeni tulipompa Nabiullahi Musa kitabu Taurati, walfurqana, na upambanuzi. Nabii Musa katika ile Taurati alipata na upambanuzi wa kujua hii haki, hii batil. La'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Wa idh qala Musa, kumbukeni Nabii Musa aliposema liqaumihi, kuiambia kaumu yake, yani kuambia watu wake wale, ya qaumi, enyi watu, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu, bitikhadhikum al-ijla, kwa kumchukua kwenu ndama kumfanya Mungu. Fatubu ila bariikum, basi tubuni kwa Mola wenu. Faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Zama za Nabiullahi Musa ilikuwa wakati mwingine mtu akitaka kutubu, akitakiwa kutubu, anasulubishwa. Yaani mfano umefanya kosa lolote, umefanya dhambi yoyote, basi unaona maandishi yanatokea kwenye nyumba yako, bwana fulani bin fulani kafanya dhambi fulani, kwa hiyo anatakiwa asulubiwe, yani ukamatwe, upigwe misumari, pigwe misumari, usulubishwe, ndio itakuwa nusura kwako. Kama vile ambavyo mzinifu alowahi kuoa au kuolewa anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Kama hajawahi kuonja ndoa apigwe bakora 100. Basi na watu wa Nabii Musa, Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, wakifanya kosa wanatangaziwa, yanatoka matangazo, unaona kabisa maneno yameandikwa yanapita katika nyumba. Basi watu wakisoma yale wanakukamata, wanakusulubisha. Basi tena kwa Mungu unakuwa huna makosa, nusura ishapatikana. Ilikuwa hivyo zamani za Nabiullahi Musa. Najisi ikidondokea kwenye nguo unatakiwa ukate, uchukue kiwembe au kisu ukate pale mahala. Lakini sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam unafua tu basi, unaswalia nguo yako. Takbir, Allahu akbar, ummati Muhammad. Sasa ndio hawa wanaambiwa wajiue, wajiue wenyewe. Faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum, hayo mkiyafanya ni bora sana kwenu mbele ya Mola wenu. Fataba alaikum, Allah akakubali juu yenu toba yenu. Innahu huwa at-tawwabur rahim, hakika yeye Allah ni mwenye kupokea toba sana za waja wake na ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba, ni mwenye kupokea toba kwa wingi za waja wake na ni mwenye huruma. Sisi ummati Muhammad watukufu wa Islamu tumepewa neema nyingi ambazo tofauti na watu wa zamani. Ilikuwa dini ngumu kidogo. Zamani dini ilikuwa ngumu kidogo, si mchezo. Sasa hivi watu wanafanya madhambi makubwa makubwa na Mungu anawastiri tu kwa heshima ya Mtume Muhammad. Watu wanafanya madhambi makubwa kweli kweli. Sheikh, ingekuwa zama za Nabii Musa, ungeona maandishi yanapita ukutani bwana. Huyu kafanya kitu fulani, huyu mfanyeni hivi. Lakini sasa sisi walillahi alhamdu, Tumefanyiwa takhfifu sisi ummati Muhammad. Watukufu wa Islamu, leo kidogo kichwa kinanisumbua, lakini nikaona bora nifike tu tuendelee kidogo kidogo. Kinanisumbua sana kichwa leo. Basi inshallah kwa aya hizi mbili tatu tulizozipitia, inshallah tutaendelea tena kesho panapo uhai na uzima. Kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwani sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa